Naomba nitimize jambo nililoliahidi wiki iliyopita la kukabidhi vifaa vya studio vya kurekodia studio kwa vijana wa Masai Gang ambao nilichagua kuwasupport, wako pale. Kwa hiyo nataka sasa kuwakabidhi rasmi vifaa nilivyovinunua kwa zaidi kidogo ya milioni 20. Kwa hivyo nataka niwakabidhi rasmi, na tutafungua chombo kimoja kimoja ili vionekane, ili wasije wakasema niliwakabidhi maboksi. Inawezekana sio wao watakaosema, maana wao wakienda wakifungua watakuta ni vyombo, lakini watakaosema ni watu wanaoangalia. Wale wanaoangalia tu hivi, na hasa nyie wa kwenye mtandao. Taanza kusema, si unaona kawakabidhi maboksi. Unajua kuna watu bwana, nataka uwe na uhakika. Kuna watu hawana mema kwako. Yaani tu hata ukisimama hivi wanasema, hebu muangalie alivyosimama kwanza. Ukikaa muone alivyokaa kama vile nani. Sasa mambo ni mengi. Kwa hiyo wewe jali cha kwako unachokijua basi. Achana na watu. Fanya yale unayoyajua vizuri. Achana na mambo ya watu. Unajua mtu ukifanya chochote atasema, usipofanya atasema. Kila siku ni kuongea. Kwa hiyo sasa jamani, vifaa ndio hivi vinakuja, lete hapa. Vipange tu hapa juu, jaribu hapa kwenye hii nafasi. Naomba usogee hapo. Alafu na nafasi nyingine iko hapa. Naomba nyinyi msimame kule, naomba msimame kule ili kwanza nafasi ionekane. Lete, kuna hapa, kuna hapa. Bado vingine vinakuja. Wakati ngoja kwanza vije vyote. Sasa Fanuel yuko wapi? Kuna vitu nataka Fanuel atafungua na kuna vingine Ken Davy atanisaidia kufungua, askofu msaidizi. Jamani, kwanza kuna microphones professionals. Hizi ni professional microphones kwa ajili ya recording studio nzuri za Behringer. Zinaitwa B2 Pro. Ni microphone nzuri sana. Kwa lugha kama hizo nikiongea wanaojua wanajua tu. Kwa hiyo tutaonyesha mojawapo. Hii hapa. Mic za studio. Mic za studio. Zinakuwa na zina mambo zake nyingi za kufanya. Kwa hivyo unajua mimi nilikuwa miaka mingi sana recording engineer miaka mingi sana. Kwa hiyo naelewa hivi vyombo kimoja baada ya kingine. Haya, kwa hiyo hiyo ni moja. Microphone ziko ngapi? Mbili. Haya, headphones, lete moja ninyanyue. Watapita wapi? Hizi hapa ni Behringer headphones, ni maalum kwa ajili ya mkiwa mnavaa, si unajua mnavaa mnaanza kuimba imba. Basi ziko mbili, shika. Ziko mbili. Hizi ziko mbili headphone. Headphone ziko mbili. Kuna hii ndio niliipenda wawe nayo, hii ndio professional. Yeah. Hii. Yeah, hii ndio professional bwana hii. Hii wasanii wote wa Bongo Flava wanatumia, wale wanaojua. Hii hapa sound card professional kabisa. Ina mambo yote muhimu. Hii ndio yenyewe kabisa hii. Kwa hivyo nilikuwa nataka hiyo nayo ijulikane ipo. Ken, weka hapa kidogo. Yes.
Hii ni kompyuta ya Apple. Apple limeliwa kidogo hili hapa. Kwa hivyo very expensive. Upande huu hapa ni mbele. Kwa hiyo huku mliko mnaangalia ni nyuma. Sasa mimi siwezi kubomoa hizi karatasi, watawasha wenyewe. Ehe. Bei yake imechangamka sana. Kajaribu tu dukani. Nenda tu hata kwa kina Benson, nenda kaulize tu. Utaambiwa kwamba hiyo bei utakayoambiwa unaweza ukanunua gari kidogo. Angalau gari fulani hivi. Bwana rudisha hii tayari. Umeshaona. Umeshaona. Haya. Tuje kwenye vitu, twende na hapa. Jamani, hizi hapa ni professional studio speakers, monitor speakers. Huenda mnazo ndogo za kwenu, niambiwa mna vispika vyenu vidogo, lakini hizi sasa ndio mambo yote. Hizi hebu nione mbele, ni mbele, mbele ndio huku. Mbele ndio huku. Tayari ni M Audio BX8D2. Wow, mambo hayo utafikiri unanena kwa lugha. Hizo pair hizo ziko mbili, ziko mbili. Haya, sasa tufungue hili hapa. Hapa ni kwamba mkienda mkivichomeka ni studio ingine kabisa, sio ile tena mlokuwa nayo. Ni studio mpya kabisa. Hii hapa box hilo. Hilo. Ningeomba utoe na nailoni kama inawezekana, au ngoja nyanyua. Hebu njoo hapa. Njoo hapa. Hebu simama hapa. Waonyeshe. Jamani, hii ni professional digital mixer. Digital mixer. Unaweza ukafanya mambo mengi. Nasikia unaweza ukarekodi mpaka channel 32. Channel 32 tracks. Unarekodi watu professional. Mmeiona? Mmeona? Kwa hiyo hii hapa ukiichomeka hii inasomana na ile kompyuta moja kwa moja. Kwa hiyo vitu vyote unavyofanya hapa unaweza kuviendesha kwenye kompyuta, na hizi nafikiri ni motorized. Kwa hiyo zenyewe zinashtuka zote kwa pamoja, au hivi zinatekenyeka kwa kifupi. Nikisema hivyo unaeleka. Haya, bwana rudisha. Jamani, hivi vyombo sasa nataka kuvikabidhi rasmi kwenu. Labda nipe hiyo hiyo ndio iwe mfano mzuri wa kukabidhi. Hiyo hiyo. Alafu baada ya hapo na uteremsha hizo box chini, wao waendelee kusogea hapa. Kama naota? Haya, njooni. Jamani, niliahidi kukabidhi vifaa vya studio kwa Masai Gang, na leo nakabidhi rasmi vifaa hivi vyote kwa pamoja ni 20M plus T shillings. Kwa hivyo nakabidhi. Kwa hiyo hii ni ishara ya kwamba nimekabidhi mzigo wote na vyombo vyote vile vinafungwa, na najua kabisa kazi yenu itakuwa nzuri mtakapoanza kurekodi kazi yenu, hata ile ya kwanza, hata sound yake itakuwa ni tofauti kabisa. Kwa hiyo kwa sababu iMac, Apple wana quality nzuri katika sound na vitu vyote ni vya kisasa. Na watamkia msishindwe, msirudi chini tena. Yani mzidi kupaa kwenda juu sasa kama jet, kwa speed ya jet. Mkono wa Mungu uko juu yenu ili kufanikiwa. Amina. Sasa baada ya kusema hayo, mpe pale awasaidie kuweka kwenye boksi, alafu kama una neno la kuongea kama kiongozi, maana leo hatutaimba kwa sababu ya muda, kwa hiyo utaongea kifupi tu.
Kwanza kabisa tunakushukuru baba yetu Nabii Mkuu Dr. GeorDavie Kule mtaani wakati umetupa milioni 10 walisema ile mmedanganywa, walikuwa wajui, na sisi tukasema hatutatumia muda mrefu kuwaelewesha watu kitu ambacho hawakielewi.
Oh.
Wengine
Walikuwa wanasema mmedanganywa kwa sababu ya
yani walikuwa wanasema kwamba ile tunajua mmeambiwa mmepewa milioni 10 lakini hamjapewa milioni 10.
kama mmepewa nini sasa?
Yaani wanasema kama mmepewa 500,000 lakini sisi tuseme tumepewa milioni 10.
Kwa hiyo ni hali ya watu huko ilivyo, eh?
Yes.
Watu wanadanganyana sana, eh?
Yes.
Oh, kumbe watu ni waongo. Angalau nimebaki mie mmoja. Ehe.
Kwa hiyo tunashukuru sana kwa vifaa ambavyo umetupa, na sisi tutafanya kitu ambacho tunajua kesho na kesho kutwa utajivunia sisi vijana wako. Lakini kingine baba, tunakushukuru sana na Mungu azidi kukuweka kwa sababu yetu sisi na kwa ajili ya watu wengine. Tunakuombea miaka mingi kwa Mungu, tunakuombea afya, tunakuombea uzima, kwa sababu wewe sio kwa ajili ya waumini wa Ngurumo. Ukitaka kujua mtu wa Mungu ambaye anatumika na Mungu, utaona mpaka na watumishi wa Mungu wengine wanakuja madhabahuni pake.
Yeah.
Lakini pia ukitaka kujua wewe ni mtu wa Mungu kabisa kabisa, unatubariki mpaka tunashangaa. Kule mtaani kuna jina jingine watu wanatuita, lakini nashukuru Mungu kwamba vijana wangu wote somo ambao unatufundisha la brandi wamelivaa na wamelielewa. Amina.
Asante sana na washukuru, najua mtafanya vizuri sana.
Amina.
Masai Gang walikuja hapa, sio kwamba wanaimba gospel music, no. Wamekuja wakiwa wanaimba secular music, na mimi nimependa style yao kwa sababu inawakilisha sanaa. Mimi napenda vijana wa Kitanzania bila kujali mipaka ya dini, madhehebu na hivi na hivi. Kwa hiyo nimewasupport wakiwa wanaimba zile nyimbo zao zile za unajua tena. Kwa hiyo nimewasupport ili wafanye mazuri, mema mengi, waweze kuinuana wenyewe kwa wenyewe huko. Vijana wengi wana vipawa vya kuimba, lakini labda huenda hawana studio, hawana mahali pa kurekodi. Kwa hiyo hii ni hatua mpya kwao, na ninajua kabisa kwamba watawafikia vijana wengi sana kutokea hapa, wengi sana kutokea hapa. Na najua hivi vyombo mtavibebaje sasa?
Hizi zitafika, maana tunaye pikipiki moja hapa. Hizi zitaenda mzee.
Shalom, shalom. Kwa majina anaitwa Shedrack, ni mmoja wa viongozi kati ya kundi la Gang Masai Gang, na mimi ndiye kijana mmoja ambaye nilishukuru sana baba alipotamka tumesapotiwa ndani ya milioni 10. Kama mnakumbuka siku hiyo redioni mlisikiliza. Kweli tulipokea kwa ukweli kutoka ndani ya moyo, na sisi kama vijana wengi hatukulala siku hiyo, nikiwepo mmoja wapo mimi nilitoka kwangu nikarudi mpaka studio na kuwasapoti wenzangu waliokuwa studio kipindi redioni. Kweli tulisikia kama mbingu imeshuka, kwa maana shukrani ambayo tulitamani kuitoa ilitakiwa iwe end, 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 lakini ni ile tu, hatuna kitu cha kufanya bali ni kukaza juhudi na kuifanya kazi ya Mungu kwa usawa unaohitajika kama mwanadamu anavyotakiwa kuishi. Tunapenda kusema asante kama kundi wote all Masai Gang. Baba, hatuna cha kukulipa wala hatuna cha kusema.
Nashukuru. Naelewa struggles za vijana. Vijana wana struggle katika mengi. Wanataka kufanikisha maisha. Na ni katika hayo vijana wengine wanaangukia katika mitego ya mambo mabaya. Najitahidi kadri nitakavyoweza kusaidia wale nitakaoweza, Mwenyezi Mungu anisaidie. Lakini naelewa struggle za vijana. Napenda kuona vijana wanatabasamu kwa furaha ya kweli, ya kweli kabisa, kwamba wanafaulu, kuna hatua wanaiona. Na huo ndo msukumo nilionao kwenye maisha yangu, ya kuona vijana wana furaha katika maisha. Vijana ni nguvu ya taifa, nguvu ya taifa, nguvu ya kanisa pia.
Kwa hivyo wanapofanikiwa hawa vijana wanasaidia na vijana wenzao. Lakini sio hivyo tu, hata siku wakiamua kusali kanisani lazima utaona wanatoa sadaka. Kwa hiyo nakuwa nimesaidia kufanikisha mambo mengi kwa kuwasaidia wao. Vijana wangu, Mwenyezi Mungu awabariki.
Baba, asante, tunashukuru sana.
Hii milioni moja, hii milioni 1 ni kama mtaweka 100,000 mafuta kwa gari itakayowasaidia.
Shukrani baba.
Alafu ingine mtajua jinsi ya kuanzia mambo yenu.
Asante baba, tunashukuru baba.
Fanuel, utawasaidia kuwapelekea kwa gari ile. Fanuel meneja wangu wa radio atawasaidia.
Asante kiongozi, asante sana.
Yeah. Haya, mkifanya vizuri kuna mambo mengi ya baraka yanakuja mbele yenu. Asante sana.
Mbona kama naota, misiamini jamani. Alo GeorDavie, alo mbinguni, alo mbinguni. Nataka mke, nataka mke. Alo ngurumo, alo upako. Ge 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 ge. Ge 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 ge. Ae, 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 ae. Mbona kama naota, mbona kama naota. Ae, ae, ae.
Haya, asanteni vijana wangu, nawashukuru. Mnaweza kurudi kwenye kiti. Mpige kazi, mpige kazi sasa. Mpige kazi sasa. Jamani, wangapi tumefurahishwa na mambo mazuri yanayoendelea? Asante sana.